Mechi za karibu ambazo wameweza kukutana pamoja, mechi nne za karibu, mechi zote Fountain Gate ameweza kupotea mbele ya Yanga.
Yes.
Hakuna hata sehemu moja ambayo ameweza kumwekea ugumu Young African. Lakini Fountain Gate, kitu ambacho Yanga wanaweza kukiheshimu zaidi, Fountain Gate alikuwa sababu ya kuweza kumsaidia Yanga kuwa bingwa msimu uliomalizika, kwa maana kwamba alipata sare ya goli 1-1 dhidi ya Simba Sports Club.
Sawa.
Kama unakumbuka goli la Ladack Chasambi anajifunga, ilikuwa ni mechi dhidi ya Fountain Gate.
Fountain Gate.
Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga wanatakiwa waingie wakiwa na umakini mkubwa, lakini pia Fountain Gate hapatagi matokeo ya moja kwa moja kwa Young African, lakini Fountain Gate amekuwa ni sehemu ya kuweza kuchafua ubao wa Young African.
Sawa.
Ukiangalia msimu uliomalizika, mechi ambayo ilichezwa pale pale KMC, Fountain Gate walipata bao ingawa walipoteza mchezo huo, lakini pia ukiangalia walipokwenda kucheza Dodoma kipindi hicho ambao walikuwa kama uwanja wao wa nyumbani, waliweza kupoteza kwa mabao mengi, magoli zaidi ya matatu, walifungwa goli 4-0.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba katika makaratasi ukiangalia unaiona Yanga bado inakuwa mbabe kwa Fountain Gate, unaiona Yanga ikiwa inatangulia na kuweza kuonekana kwamba inaweza ikapata matokeo mbele ya Fountain Gate.
Yeah. Bana, mambo vipi mwana michezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani, njoo tuzungumze michezo. Dakika chache ndizo ambazo zimesalia kwenda kushuhudia mchezo wa Young Africans na Fountain Gate. Hayawi hayawi yanakwenda kuwa asiye na mwana eleke jiwe. Nani mbabe kati ya Fountain Gate na Young Africans? Basi ni swala la muda tu. Mimi niko naye hapa Steven Mapunda. Tunakwenda kukujuza vikosi vya timu zote mbili kinaga ubaga. Mambo ni mazito, lakini pia tutakupa chambuzi ni mchezo wa aina gani na mambo tunatarajia kuwa kwa namna gani. Hivyo ndivyo ambavyo tuko hapa kamili gado kwa ajili ya kukujuza bwana michezo mwenzetu. Mapunda Steven, uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Uzima upo na afya tele.
Yes, mimi namshukuru Mungu niko vizuri.
Okay.
Mambo yanaenda sawa sawa. Tuendelee kupiga stori za michezo. Ndio furaha tulioichagua.
Yes. Ya kabisa. Na mimi nataka nifahamu kabla tujatazama kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Fountain Gate, ni mchezo wa aina gani na unazoshuhudia dakika 90 za aina gani kwenye mchezo huu wa leo?
Of course nikiangalia Yanga wanakwenda kuwa timu ya kwanza, Fountain Gate wakiwa wanasubiria Yanga watakavyo act ili waweze kureact na wao kuweza kufanya majibu.
Yes. Yeah.
Sioni kama Fountain Gate anaweza akategemea yeye kuwa sawa sawa na Yanga. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya historia. Kwenye makaratasi tukiangalia Yanga na Fountain Gate katika mechi za karibu ambazo wameweza kukutana pamoja, mechi nne za karibu, mechi zote Fountain Gate ameweza kupotea mbele ya Yanga.
Okay. Yes.
Hakuna hata sehemu moja ambayo ameweza kumwekea ugumu Young African. Lakini Fountain Gate, kitu ambacho Yanga wanaweza kukiheshimu zaidi, Fountain Gate alikuwa sababu ya kuweza kumsaidia Yanga kuwa bingwa msimu uliomalizika, kwa maana kwamba alipata sare ya goli 1-1 dhidi ya Simba Sports Club.
Sawa.
Kama unakumbuka goli la Ladack Chasambi anajifunga, ilikuwa ni mechi dhidi ya Fountain Gate.
Fountain Gate.
Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga wanatakiwa waingie wakiwa na umakini mkubwa, lakini pia Fountain Gate hapatagi matokeo ya moja kwa moja kwa Young African, lakini Fountain Gate amekuwa ni sehemu ya kuweza kuchafua ubao wa Young African.
Sawa.
Ukiangalia msimu uliomalizika, mechi ambayo ilichezwa pale pale KMC, Fountain Gate walipata bao ingawa walipoteza mchezo huo, lakini pia ukiangalia walipokwenda kucheza Dodoma kipindi hicho ambao walikuwa kama uwanja wao wa nyumbani, waliweza kupoteza kwa mabao mengi, magoli zaidi ya matatu, walifungwa goli 4-0.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba katika makaratasi ukiangalia unaiona Yanga bado inakuwa mbabe kwa Fountain Gate, unaiona Yanga ikiwa inatangulia na kuweza kuonekana kwamba inaweza ikapata matokeo mbele ya Fountain Gate.
Yeah.
Na ukiangalia katika msimamo wa ligi unaiona Fountain Gate haipo sehemu nzuri sana ukilinganisha na Young African, ingawaje Young African imecheza michezo michache, imecheza michezo minne.
Okay. Yeah.
Katika michezo minne iliyocheza imeweza kushinda michezo mitatu na kusuruhu mchezo mmoja, imekusanya alama 10.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa namna gani kwamba Yanga anakuwa na nafasi kubwa zaidi kwa sababu yeye pia ni bingwa, maanake kwamba anautetea ubingwa wake, na bingwa sifa yake kubwa ni kuhakikisha kwamba anaokota alama kila mchezo. Na tumemsikia Pedro Goncalves alipokuwa akiongea na waandishi wa habari, anasema kwamba sifa ya Yanga ni kuhakikisha kuwa inapata alama tatu kila mchezo.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ni sifa ya Yanga, lakini tafsiri yake kwa upana zaidi ni kwamba sifa ya timu kubwa ambayo ni title contender, yenyewe jambo lake la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo ya matokeo yao yanakusanya alama tatu zote. Kwa mimi naiona ni mechi ambayo Yanga wataingia kwa kupushi zaidi na kuhakikisha kuwa wanakwenda kupata magoli ambayo yanakwenda kuwapa faida zaidi. Lakini pia kitu kingine ukiangalia bwana Cisco, ni mechi ambayo imepewa heshima ya Djigui Diarra, ni Diarra Day.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo sioni namna yoyote ile ya kuweza kufanya kama kuweza kuidharau mechi hiyo, kwa sababu Diarra anakuwa kama mchezaji kiongozi anapokuwa katika kiwanja.
Okay.
Kwa hiyo tunategemea kwenda kuiona defense ikiwa ngumu zaidi na Diarra akienda kukusanya clean sheet ambayo hiyo itakwenda kumsaidia zaidi yeye kuelekea katika mafanikio. Tunatambua kwamba mpaka sasa hati safi yake imeshachafuliwa.
Okay.
Mchezo wa mwisho anacheza na Mtibwa Sugar, lakini walishaweza kuchafua ile wanasema kwamba hati safi yake walisharuhusu goli, lakini baadaye walikuja kushinda kwa ushindi mnono sana wa mabao 4-1, lakini tayari alikuwa sharuhusu bao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa huu ni mchezo wake wa tano anakwenda kucheza Djigui Diarra, na kama atakuwa golini basi ina maana kwamba atakwenda kuhakikisha kwamba anaondoka na hati safi. Kwa hiyo tutakwenda kuitegemea kuiona defense line ikiwa iko very solid, tukiangalia eneo la defensive midfielder ikiwa very solid, tukiangalia attacking itakuwa very solid, tukiangalia wings, tukiangalia pia forward line, itakuwa ni kitu ambacho Yanga watakwenda kucheza kwa weledi mkubwa na kuhakikisha kuwa wanakwenda kupata matokeo bwana sisi.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea pia kukupa zile small small details, kwa maana vitaarifa vidogo vidogo kati ya taarifa zile za jumla jumla ama taarifa za jumua, na sisi tunakupatia zile ndogo ndogo ili uweze kuelewa nini hasa ambacho tunakwenda kukishuhudia kwenye dakika 90 na zile chache ambazo waamuzi wanakwenda kuziongeza kwenye mchezo huu wa leo. Mapunda Steven, nafikiri sasa tutazame kikosi cha Young Africans ambacho anahisi Mwalimu Pedro kinaweza kumpa matokeo.
Of course, kwa sababu Yanga kwa sasa wao determination yao ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba wanapata matokeo.
Yes.
Ni kweli kabisa, na kwa mujibu wa swali lako ni kwamba ni kikosi gani ambacho kinaweza kikampa matokeo, maana yake ni kwamba kweli wao option yao number 1 ni kushinda mechi, number 2 ni kushinda mechi, number 3 ni kushinda mechi.
Okay. Ni kushinda mechi. Ndio.
Kwa hiyo mimi naona kabisa Yanga akiwa na ile backbone ambayo imeshazoeleka.
Okay.
Tunamuona Diarra akikaa golini, umeelewa, ingawaje kwamba alipata majeraha katika mechi ya kimataifa, lakini sioni majeraha ambayo yanaweza yakamfanya asiwepo katika kiwanja.
Yes. Sawa.
Na nimemsikia mwalimu alivyokuwa anazungumza kwamba kuna watu ambao walishapata majeraha lakini wanaendelea vizuri. Nafikiri kuelekea mchezo, saa kadhaa kuelekea kwenye mchezo, naweza nikapata majibu kamili nani wa kuweza kumtumia na nani ambaye anaweza akaendelea kupumzika kuuguza majeraha ambayo ameyapata.
Okay.
Lakini namuona Diarra akikaa golini. Lakini kulia nitamuona Israel Patrick Mwenda akiendelea kuaminiwa zaidi, lakini pia kushoto nitamuona Mohamed Hussein Tshabalala akiendelea kutumika katika eneo hilo. Lakini pale katikati nitamuona Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job.
Yeah.
Kwa nini namtoa Ibrahim Bacca?
Yes.
Kwa sababu Ibrahim Bacca tunatambua kwamba yupo kwenye adhabu ya zile mechi tano, bado anaendelea kuzitumikia kwa adhabu ambayo aliipata dhidi ya Mbeya City kama unakumbuka, kwa tukio lile ambalo alilifanya.
Okay. Yes.
Kwa hiyo nafasi yake naiona ikichukuliwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini pia atasaidiana na Dickson Job eneo la katikati pale namba 6. Hapa inawezekana kukawa na surprise kubwa sana bwana Sisi.
Okay.
Sio, umeelewa vizuri eh?
Yes.
Surprise hiyo itakuwa kwa maana gani? Tumezoea kumuona Duke Abuya akiwa na Mudathiri pamoja na Maxi Mpia Nzengeli katika eneo la kuifanya Yanga iweze kuwa salama zaidi katika eneo la kuzuia. Lakini katika hao watu watatu hawa, Mudathiri, Max Nzengeli pamoja na Duke Abuya, kuna mmoja atampisha Musa Balakonte. Ataanza pale katika dimba la chini. Kwa hiyo namuona Musa Balakonte akikaa pale chini kama namba 6, lakini pia juu yake nategemea kumuona Duke Abuya, nategemea kumuona Max Nzengeli.
Okay.
Kwa nini namweka pembeni Mudathiri? Mudathiri hakuwa yuko sawa sawa kiafya na alikuwa ameweza kupata majeraha na pia fatiki, kwa mwili wake bado anahitaji kupumzika, na hata sasa hivi anavyocheza anatumia nguvu kubwa sana kuweza kukava katika maeneo yake. Kwa hiyo namuona Musa Balakonte, namuona Max Nzengeli, namuona na Duke Abuya.
Yes.
Lakini pia nikienda upande wa pembeni namuona Pacome Peodoh Zouzoua, namuona pia na Celestine Ecua. Kwa nini naona hawa? Kwa sababu unajua wanasema kwamba winning team never change.
Change.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Na tunamwona sasa hivi mwalimu akiwa anajaribu kuitengeneza sana kombo hii ya Ecua pamoja na Pacome Peodoh Zouzoua, anajaribu sana kuitengeneza hii kombo. Na kwa nini naanza kumuingiza kwenye kikosi Musa Balakonte? Kwa sababu hata mwalimu mwenyewe ameanza kuzungumza kwamba hii inakuwaje mali kama hii inakuwa nje, mali kama hii haipati nafasi. Alafu alipewa nafasi, tuliona makali ambayo aliweza kuyaonyesha. Kwa hiyo ninamuona Ecua, ninamuona pamoja na Pacome Peodoh Zouzoua. Lakini pale eneo la mwisho kabisa namuona Prince Mpumelelo Dube akiendelea kusimama pale, kwa maana kwamba mwanasaikolojia wake Pedro Goncalves anaendelea kumtibu saikolojia yake ya kuweza kufumania nyavu. Mpaka sasa wote tunatambua kwamba kwenye NBC Premier League hajatupia goli hata moja.
Moja.
Kwa hiyo inawezekana kwamba yeye ili aweze kuwa kinara, aweze kutupia, aweze kurudi kwenye tabia yake ya kufunga, anahitaji goli moja tu aweze kufunga. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa tiba yake inaendelea na hospitali yake wodi namba 5 ni dhidi ya Fountain Gate.
Yeah.
Namuona Prince Dube akiwa amekaa pale akizima pale kwa ajili ya kuweza kusubiria mipira ambayo itapitishwa na kina Pacome Peodoh Zouzoua pamoja na kina Celestine Ecua, yeye kuweza kufanya mambo makubwa zaidi. Lakini pia naona katika benchi akiwepo Momo Dumbia AI, namuona Edmund John mchezaji wako huyu akiwa katika mbao ndefu akiwa anasubiria kufanya mambo ya ajabu.
Yeah.
Namuona Shedrack Sakaboka, namuona Offen Chikola, na wenyewe wote pia wanasubiria kuona kwamba hey, inakuwaje.
Simsahau pia Chikola.
Alafu pia msaidizi wa Diarra namuona Abu Twalib Msheli. Yes.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunatarajia kuona kikosi cha Young Africans dhidi ya Fountain Gate, lakini tusubiri kuona je, mambo yatakuwaje. Na mwisho wa siku shughuli itakuwaje? 90 dakika zitakuja kuamua, na sisi tutarejea kwenye studio zetu namba 1 kwa ajili ya uchambuzi wa kibabe kweli kweli baada ya mchezo huu kutamatika. Lakini mchezo mwingine ni Simba naye anacheza baada ya mchezo huo pia kutamatika, utapata pia chambuzi mbili tatu za kibabe. Cha kufanya usikae mbali na sisi, kaa nasi sako kwa bako, ili uendelee kuselelea matangazo jadidi kweli kweli, ikiwa inapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Sasa ni wakati wako wa kuenzeka nyumba yako kwa bati nzuri kupitia ofa ya Christmas na mwaka mpya. Mimi jina langu naitwa Cisco, sina la ziada bwana. Nyuma ya kamera kwa Michael Rais, itoshe kusema wailalika masalam.
Masalam.